Na mkataba na hawa jamaa wa Maisha Life ya kuperform hapa na bendi yangu miezi 3. Kwa hiyo Mpoki na yeye pia ni familia yetu. Kwa hiyo tume team up kwa sababu hata mimi nahitaji support ya Mpoki kupitia tasnia yake ili kuweza kufanya usiku wetu kwa mzuri zaidi. Ndio maana nikakumbuka kwamba tuko team up leo, ndio maana tumepata mic nyingi hadi na hizi ndio corona season.
Bayoda.
Corona season. Subiri basi Bayoda bwana, mbona hivyo? Hadi tujute.
Continue.
Kama mtu anapiga jingo kama DJ, eti Bayoda, Bayoda. Nini bwana?
TID, jana ilikuwa ni siku ya baba duniani.
Tulia bwana.
Wewe kama baba na TID mnyama na Mpoki pia kama baba, siku ya baba duniani, unaweza kusema neno gani moja kwa Mpoki kuhusiana na siku ya baba duniani?
Mimi kwanza sio baba yake Mpoki, kwa nini nizungumzie baba? Mimi mwenyewe na watoto wangu vile vile sijawapa siku ya baba.
Wewe kama baba TID.
Lakini mimi ninachosema tu kwamba Mpoki ni siku special kama ilivyokuwa yeye ni baba, yeye amezaliwa. It's a very special. Mpoki namheshimu kwa hilo. Kwa hiyo kama ni baba na yeye ajitahidi apate watoto na yeye. Na Mpoki tunakutana mara nyingi sana. Most of the time tunakutana kwa ajili ya kupangilia vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwanza project ya stand up comedy na Mpoki hapa ni sio kama ni show ambayo itaishia kwenye birthday. Ningeomba iwe endelevu na asiwe Mpoki peke yake. Kwa hiyo Mpoki yeye atakuwa kama ni producer wa hii show, na Mungu akijalia hii show itaenda mbali zaidi, tutaitoa live kwenye TV. So watu walituuliza leo kwa nini mnachelewa kuanza, but this is a club. Tunakutana na Mpoki kwenye mipango ya kazi. So I appreciate him, na hii ni ofisi yake kama ofisi yangu vile vile. Anamwekea tu autotune, he sounds like he is the person. Sasa imagine mtu wewe ni msanii, wimbo wako mwenyewe huwezi kuimba live. Kwa maana utasema ni wachache ambao wanaweza kuimba live because we train.
Okay. TID ni entertainer, ukiachilia mbali kuwa entertainer tu kwenye swala zima la muziki, lakini maisha ya TID binafsi yanajitegemea ku entertain watu. Na mara ya kwanza ushagusia kwenye utangazaji, watu wanatamani kumuona TID labda kwenye TV stations akiwa kama presenter. Hivi je, kufikiria labda angalau uweze kukata kiu ya mashabiki
Mashabiki wapo na najua mashabiki always wanapenda uwafanyie kitu wanapenda, lakini mimi nakwambia kitu kimoja, chochote ambacho kinazungumzwa sana nafikiri ni kitu ambacho kizuri. So mimi ninachotaka kufanya ni let me practice, bado na practice kidogo, alafu mashabiki tutaangalia watu wanataka. Lakini mkinisamee, program ya bendi inanisubiri jamani, naona mna uchu.
Bayoda, let's
Bayoda tulia kidogo, mbona hivyo bwana? Social distancing.
official.
Shows zinakaribia TID, shows zinakaribia kurudi sasa.
You're fired. You're fired, Bayoda.
Naona mambo ya corona yamekaa kushoto. TID na bandi yake wamejipanga vipi sasa kuweza kuendeleza mashambulizi kama kawaida? TID mnyama mzee wa kuja na kukataa.
Kama nilivyosema, season hii ni season ya corona, lakini tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais wetu ametupa afueni kwa hili janga. Watu wengine wanapata tabu, watu wengine amenipigia msanii mmoja ambaye pia ni mbunge juzi, anaitwa Jaguar. Sio kama unamjua Jaguar, wewe mtoto mdogo, Jaguar unamjua, mbunge wa starehe Kenya.
Yes.
Piga simu akaniambia, nakuona mnyama, unafanya vitu vyako. Nikamwambia hii ni Magufuli JPM country. We don't have a lockdown. Lakini sisi, mimi personally niko kwenye lockdown.
Top window! Top window! Ah, top, hey.
Bwana,
Top over the top, over the top, over the top.
birthday boy.
Top window!
Happy birthday to you.
Birthday to you!
Yeah. Happy birthday to you.
Yeah, well,
Happy birthday, dear Mpoki.
okay.
Happy birthday to you.
Top over the top!
Ni yeye.
Top over the top!
Bana, sasa nakuachieni mimi naenda kwenye program.
No, no.
Mpoki, inakuwaje?
Wakubwa, eh bwana, mambo zenu bwana.
Happy birthday kwanza.
Eh bwana, asante sana kwanza, nawaheshimu sana. Nisema visogezeni kidogo huko nyuma. Corona bado tunifanyie send off kiragi ole wako. Kwanza nashukuru uwepo wenu, kuja kwenu, kwa sababu najua mnanithamini, najua na mimi pia nawathamini, lakini nashukuru sana management yangu kwa kuniandalia hiki kitu. Leo haikuwa ile comedy yenyewe, lakini leo ilikuwa ni keki tu, kukata keki kwa watu wote waliozaliwa June kuanzia Juni 1 mpaka Juni 30. Lakini 30 hatuwezi kufika, tunaishia leo 22. Sababu leo ni tarehe 22. Mimi naomba nyinyi sasa muongee kuhusu mimi, lakini mimi nishamaliza. Leo nilifanya tu. Hakuna mtu aliyewahi kuandaa birthday ya watu wote waliozaliwa tarehe 1. Mimi nimezaliwa tarehe 22 leo. Lakini kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo kutafuta eneo, kufanya nini, haya ni mapenzi tu. This is a love, true love from my heart, unajua eh? Nimeongea Kiingereza, naweza kulia pia. Unajua Kiingereza wito. Ya ukiongea unaweza ukatoka jasho. Mimi sitoki jasho maana mimi jasiri. Mambo niliwa invite kaka Kiingereza. Kama ulienda shule na manati huwezi kuelewa. Kama ulienda shule na basi la njano kuna school bus na school fees. Hicho ndio nilichomaanisha. Alafu kuna kitu kingine watu hawajaelewa. So ukiminvite mtu, ukimuinvite, sasa lazima aje. Nimemuinvite, nimeonyesha heshima yake. Mimi ni ambassador sehemu tofauti tofauti. Jamani, hata bosi wangu nimemuinvite leo hajaja. Kwani nimemind?
Lakini katika listi ya watu wachache ambao wewe umewaalika, lakini hatujaona wale watu ambao umeanza nao hasa kitambo. Lakini utakuwa namzungumzia Masanja, namzungumzia Joti, nazungumzia na wengine, sijawaona hao watu.
Kama
Imekuwaje?
hapa ndo mnapokalili. Unajua maisha yanavyozidi kwenda mbele, maisha pia yanabadilika. Baada ya kumaliza sisi The Comedy, tukaenda Original Comedy. Baada ya Original Comedy kuna makubaliano tulikubaliana kama sisi. Kila mtu anafanya mambo yake. Na ndio maana unaona katika watu ambao niliwa invite hakuna hata mmoja ulimtaja hapo niliyomuinvite. Na leo Jumapili, no, tarehe 22. Leo Jumatatu juu. Joti nilikuwa naye Jumamosi. Na sijamwambia na tumeongea mambo yetu tumemalizana. The issue is watu washazoea kukalili. Kila kwenye moringa kuna ipo. Hiyo ngumu. Sasa hivi watu wamekua, watu wanafanya vitu vyao. Wewe utajuaje nguvu yangu? Utajuaje nguvu ya mtu mwingine? Kama tunafanya kundi, tunafanya kundi. Unafanya wewe, unafanya wewe. That's all. Hii ni birthday yangu mimi. Mama yangu umemwona? Mbona hujamuuliza? Na mama anakaa Magomeni na kanizaa mimi na hujamuona. Unajua watoto wangu? Hujui na date na nani? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nilikuwa
Tunaona kuna
nyingine
Mpoki, moja ya vitu ambavyo ni big deal ni kwa jinsi ambavyo umeweka hapa nembo Mpoki TV.
huyu ye Mpoki TV. Yo yo yo.
Kuna TV nyingi sana na nyingi tunaziona hapa.
Ndio.
Nini cha tofauti ambacho unakileta?
Kwanza niombe niwaambie kitu. Kwanza mimi nashukuru sana. Unaona Mpoki TV, kuna nilivyoanza kupost Mpoki TV watu wengi walisema umechelewa. Nikamwambia nimechelewa wapi? Sijachelewa airport, sijachelewa Ubungo kwenye mabasi. Nimechelewa wapi? Hii Mpoki TV nimeamua kufungua baada ya kuona sasa mimi nastahili kuwa na TV yangu, channel ya YouTube namaanisha. Kuna watu wengi hawajua, mimi hawajui. Nilishakamatwa na polisi, nikapelekwa polisi. Maana polisi hawezi kupeleka hospitali. Anakupeleka polisi. Nikamwambia mimi nina YouTube. Nikakataa, nimekaa masaa kama 10 polisi Mabatini. Kwa ambao polisi wanaoelewa wanaelewa, naongea kwa sababu mara ya kwanza. Ikaniuma. Naambiwa nimeonyesha YouTube 10 zote Mpoki Mpoki. Nikamwambia mimi sina, lakini napenda kutoa rai kwa polisi. Usimkamate mtu bila kielelezo. Nimekamatwa nikamwambia hivi, mna risiti zangu? Sababu anayelipwa mshahara kuna salary slip.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.